Ili fikra zangu ziweze kwenda kwa kadiri ambavyo nimekuwa nazifikiria kwa muda kidogo. Ndugu wanahabari, ni washukuru sana kwa kuitikia wito wangu wa kuja kunisikiliza katika mkutano huu ambao nafikiri ni muhimu. Ninawapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya kutafuta habari na kutoa habari, jambo linalotuunganisha na watu wengine ulimwenguni na kutufanya tuchukue hatua stahiki zinazoendana na wenzetu. Ndugu wanahabari, leo dunia nzima inakabiliwa na changamoto kubwa ya ugonjwa hatari wa COVID-19. Ninyi mmekuwa mstari wa mbele kutufahamisha juu ya janga hili na kusaidia kufikisha maelekezo ya viongozi wetu na elimu ya kujikinga kwa jamii yetu. Mimi kama mmoja wa wawakilishi wa wananchi niwaombe muendelee kufanya kazi hiyo kitakatifu tena kwa nguvu zaidi. Ugonjwa huu ni mtihani mkubwa kwetu na kwa kila mmoja, na ili ufaulu mtihani wowote ni sharti ujiandae vizuri na ufate maelekezo kwa umakini mkubwa. Na kwa sababu hiyo, kupitia kwenu niwaombe wananchi wenzangu tufuate maelekezo mbalimbali yanayotolewa kwa makini na bila kuchoka na bila kuzembea. Na niishauri serikali yetu ijiandae na iendelee kujiandaa vizuri ili ikitokea tatizo hili limekuwa kubwa zaidi, uwezo wetu uwe mzuri zaidi kuliko ilivyokuwa jana na juzi. Aidha, tufuate ushauri wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani WHO Dr. Tedros kuwa tufanye mashambulizi dhidi ya gonjwa hili, tusisubiri mpaka likatufikia. Ndugu wanahabari, nimeomba kukutana nanyi ili kuweka bayana mwelekeo wangu kisiasa. Hii ni kwa sababu kwa muda mrefu kumekuwepo na mijadala juu ya mwelekeo wangu wa baadaye wa kisiasa. Wapo waliosema bila kigugumizi chochote kuwa nina mpango wa kuunga mkono Juhudi, yaani kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Wengine wakadai na bado wanaendelea kudai kwamba nina mpango wa kujiunga na chama cha ACT Wazalendo kwa kuwa huko nimeahidiwa cheo kikubwa. Kana kwamba haitoshi, nimeitwa majina kadhaa yakiwemo msaliti, muasi, muongo, muoga na mroho wa madaraka. Kiini cha yote haya ninafikiri ni kwa kuwa ninatofautiana na wenzangu katika uendeshaji wa chama chetu, jinsi ya kukiongoza chama chetu kimuundo, namna ya kupangana katika nafasi mbalimbali ndani ya chama na vipaumbele vyetu katika azma yetu ya kushika dola. Kwa muda mrefu nimenyamaza ili wanaofahamu ukweli wanisemee. Bahati mbaya, waliojaribu kunisemea nao walituhumiwa. Vita ya maneno ikawa kubwa. La kujiuliza, je, yote haya ni kwa faida ya nani? Na ni kwa nini tumekuwa watunzi wa riwaya na wapiga ramli? Ndugu wanahabari, kwanza ni kweli kwamba nimewahi kutofautiana na viongozi wenzangu ndani ya chama, lakini niliamini kuwa hayo ni mambo ya kawaida kwa taasisi kubwa na inayokuwa kama Chadema. Lakini bahati mbaya sana, kuwa na mtazamo tofauti na wenzio kwa kiwango kikubwa umechukuliwa kuwa ni uasi ndani ya chama, jambo linalosababisha kutoaminika hata pale ambapo ningeweza kutoa mchango mzuri wa kuweza kusaidia ujenzi wa chama chetu. Na hapa nitatoa mifano michache ya fursa ambazo nimeweza kuwa nazo na labda zingeweza zikakipa mileage chama chetu, lakini kwa sababu tu ya kutokuaminika basi ushirikiano unakuwa mgumu kupatikana. Ndugu wanahabari, Mfano mzuri wa kutokuaminika hata pale baadhi yetu tunapopata fursa na uwezo wa kuchangia katika maendeleo ya chama chetu inakuwa vigumu kupewa ushirikiano ni matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Mara tu baada ya Mheshimiwa Lissu kufikishwa Nairobi baada ya jaribio la kutaka kumuua, nilipata ushauri toka kwa Mtanzania anayeishi nchini Ubelgiji kuwa tufanye kila linalowezekana. Baada ya kujiridhisha kuwa nia zetu ni safi na kuombwa na kutiwa moyo na ndugu zake wawili, ndugu Alute kaka yake mkubwa na Vincent mdogo wake ambaye alikuwa mmoja wa wanakamati yetu ya watu sita, tuliamua kupuuza hayo maneno, na bila msaada wowote wa chama tulipambana, ikiwa ni pamoja na kutafuta fedha za kutanguliza hospitali, yani ile deposit, na zilihitajika kama euro 45,000 sawa na shilingi milioni 114 za Kitanzania kulipia bima ya kuanzia na usafiri wake na wasaidizi wake, na ni wapi wangeishi wakati wakimuuguza. Tukafanikisha. Bahati njema naye Mheshimiwa Lissu alipopata fahamu akachagua njia hiyo hiyo, ikashindikana kutuzuia. Ndugu wanahabari, pamoja na ukweli kuwa mpaka leo Mheshimiwa Lissu yupo salama na hapajawahi kutokea tishio lolote la usalama wake, na kwa zaidi ya miaka miwili aliyokaa hospitalini nchini Ubelgiji akipewa matibabu ya hali ya juu, chama na wasamaria wema hawajawahi kudaiwa hata senti moja kwa senti moja. Kwa miezi minne ambayo Mheshimiwa Lissu aliyotibiwa Nairobi, chama kililipa zaidi ya milioni 700. Hata hivyo, pamoja na jitihada zote hizo na ukweli kuwa mpango huo umekiondolea chama mzigo mkubwa sana wa gharama, bado wapo baadhi ya viongozi tena wakubwa wanaoendelea kuniandama mimi binafsi na Mheshimiwa Kubenea kwamba tulitumia shambulio alilofanyiwa Mheshimiwa Lissu kujitafutia umaarufu kisiasa na kumhujumu mwenyekiti wa chama pamoja na mipango ambayo ilikuwa inaratibiwa ya chama ya matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Hayo yote yanavyoendelea yanafahamika ndani ya chama, lakini hakuna hatua zozote za makusudi zilizochukuliwa na viongozi wa chama kusahihisha au kufafanua jambo hili, ili mbegu ya chuki iliyopandwa dhidi yetu na ambayo imezalisha majina kama usaliti isiendelee kushamiri. Hali hii ya viongozi wangu kunyamazia tuhuma za aina hii imenihuzunisha na kunikwaza sana. Ndugu wanahabari, bahati mbaya jitihada za kutaka kuondokana na hali hii na ili tubaki tukiwa wamoja, hasa tunapoelekea uchaguzi mkuu, zinaonekana zimeshindikana. Kwa mtazamo wangu na uzoefu wangu, kuwa mpinzani ni sawa na kuwa na vita dhidi ya watawala. Silaha moja muhimu ni kuwa wamoja na kuaminiana. Kwa sasa nikiri, zana nzima ya kupendana na kuaminiana imeondoka na badala yake tunatuhumiana, tunabaguana na kujengeana uadui dhidi yetu wenyewe. Hali hii imeongezeka zaidi baada ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama ambao umekiacha chama na majeraha makubwa yanayohitaji tiba. Bila hivyo madhara yake ni mabaya. Aidha, malumbano haya yametuondoa katika ajenda zetu za msingi kama vile ushirikiano wa vyama na madai ya katiba na madai ya katiba mpya ambayo iliunganisha wapinzani wote na makundi mengine muhimu katika nchi. Leo inaonyesha wazi kuwa tumeanza kuondoka katika ajenda hiyo. Kiongozi mmoja wa dini aliniuliza, mbona nyinyi mnajipendelea? Yaani sisi wanasiasa tunajipendelea.
Mmeamua kudai tume huru ya uchaguzi kwa kuwa inawahusu. Nikajitetea mpaka kwa maneno ya Kwame Nkrumah kuwa tupate kwanza uhuru wa kisiasa, mengine yatafuata. Ujumbe hapa ni kwamba kiongozi huyu wa dini anatuambia tumeacha agenda za wananchi, tumeacha kuwaratibu au tumeshindwa kuwaratibu matatizo yao. Tumeanza kusahau vipaumbele vya watu wetu kama watawala. Wanahabari wanataka kuona ajenda zao zikiendelezwa, mfano sheria ya magazeti, makosa ya mtandaoni. Kila mmoja angependa eneo lake lipewe uzito wa kwanza. Wapo wanaoona marekebisho ya kwanza yanayotakiwa kufanywa ni kwenye sheria ya utakatishaji wa fedha na uhujumu uchumi. Wengine muundo wa muungano na kero zake. Wengine madai ya uwepo wa mahakama ya kadhi, wengine mamlaka ya rais na kadhalika. Ndugu wanahabari, kwa maoni yangu, malumbano yetu wenyewe yanatuondoa kwenye wajibu wetu wa kuunganisha Watanzania katika kudai mazingira bora zaidi kwenye kila nyanja, jambo ambalo ni jukumu letu la msingi kama wapinzani. Ndugu wanahabari, wanaokiongoza chama chetu na washauri wao wameona kuwa hili sio tatizo na hakuna sababu yoyote ya kulishughulikia. Kwa kifupi, wamelidharau. Ndugu wanahabari, nieleze kwa kifupi historia yangu katika kujenga mageuzi ndani ya nchi hii. Sio tu kuwa sijawahi kutumika na Chama cha Mapinduzi, bali pia sijawahi kuwa mwanachama wa hicho Chama cha Mapinduzi. Nilikata shauri la kupinga mfumo wa chama kimoja nikiwa jeshini kwa mujibu wa sheria mwaka 1987. Baada ya kuhoji mipango ya Chama cha Mapinduzi, nikaadhibiwa vikali kwa madai kuwa nachochea uasi. Mwaka 1988 nilikuwa mmoja wa viongozi wa wanafunzi walioongoza harakati za kuiondoa CCM katika kuhozi vyama vya wanafunzi na siasa zao kupitia UVCCM na kuwezesha kuanzishwa vyama huru vya wanafunzi kama Daruso. Katika harakati hizo ndipo nilipata kwa bahati ya kuwafahamu watu waliokuwa na kiu ya uwepo wa mfumo wa vyama vingi. Tukaunganisha nguvu, tukaanzisha kitu kilichoitwa Multi-Party Steering Committee, tukiwa watu 11 tu, iliyozaa kamati ya marekebisho ya katiba, kwa Kiingereza the Committee for Constitutional Reforms NCCR, na kama huru kwa upande wa Zanzibar. Katika mkutano wa wananchi kutoka nchi nzima uliofanyika kwa siku mbili katika ukumbi wa Diamond Jubilee tarehe 11 na 12 Juni 1991 mjini Dar es Salaam, ambapo nami nilikuwa mmoja wa watoa mada. Nimesoma andishi la mwandishi la mtu mmoja anaitwa Ole Mushi, refu kweli, ambalo amelieleza kwa kina sana historia yangu na hivi na nini. Nilikuwa nataka nimsaishe kidogo kwa sababu amesema katika ule mkutano uliongozwa na Profesa Mwesiga Baregu. Ule mkutano ulikuwa na sessions nyingi, kulikuwa na vipindi vingi. Na katika huo mkutano aliyekuwa kiongozi wa huo mkutano ni Chief Said Abdallah Fundikira na katibu wake alikuwa Mabere Nyaucho Marando. Lakini zile session mbalimbali katika mada mbalimbali waliongoza watu mbalimbali. Session mojawapo ilisimamiwa na Profesa Mwesiga Baregu na kulikuwepo na mwalimu mwingine wa chuo kikuu ambaye simkumbuki jina, lakini Sambole Shija ambaye alikuwa anafundisha historia naye aliongoza session mojawapo. Nyingine iliongozwa na marehemu Dr. Harun Kimaro ambaye alikuwa rais wakati huo wa wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, moja ya azimio katika mkutano huo lilikuwa kuitaka serikali ya wakati huo Ndani ya mwaka mmoja kurekebisha sheria na kuhalalisha mfumo wa vyama vingi, vinginevyo wananchi wangeanzisha vyama vyao vya siasa. Nilichaguliwa kuongoza idara ya uhamasishaji, Balozi Kasanga Tumbo akiwa naibu wangu. Na tunavyosema nilikuwa mkuu wa idara ya uhamasishaji, maana yake ni kwamba nilikuwa na jukumu la kuratibu watu wa nchi hii wenye kiu ya kuanzisha mfumo wa vyama vingi. Ikifika tarehe hiyo, regardless, tuanzishe vyama vya siasa. Kwa hiyo tulifanya kazi ambayo sisi tulioifanya ndo tunaojua. Tukafanya kazi hiyo ikawezekana, tukaanzisha NCCR Mageuzi, National Convention for Construction and Reforms dash Mageuzi. Nikapewa kadi namba 7. Katiba, kabla ya kusajili chama, tuliwaona watu kadhaa katika nchi na nje ya nchi kuwashawishi kuungana na sisi, mmojawapo akiwa ni mzee Edwin Mtei ambaye tulimfuata shambani kwake Arusha, na kati ya watu watano waliokwenda mimi nilikuwa mmoja wao. Baada ya mashauriano kadhaa mjini Dar es Salaam katika hoteli ya Gogo, tulikubaliana kila mmoja akaanzisha chama chake na yeye akaanzisha Chadema. Nilitumikia NCCR Mageuzi katika nafasi mbalimbali ngazi ya taifa mpaka mwaka 2003 nilipojiunga na Chadema na kupewa nafasi ya afisa fedha kwa muda mfupi na baadaye kuwa mkurugenzi wa fedha na utawala, nafasi niliyoitumikia kwa miaka 14 mfululizo. Kwa kupitia nafasi hiyo niliweza kuwa katibu wa baraza la wadhamini. Aidha, niliweza kuingia vikao vyote vya kitaifa. Nimefanya kazi hiyo kwa weledi na uaminifu mkubwa. Nimeondoka katika nafasi hiyo kwa moyo mkunjufu na baada ya marekebisho ya taratibu za uendeshaji zilizoondoa wabunge katika nafasi za utendaji. Leo naweza kujivunia mafanikio makubwa ya Chadema kama mmoja niliyechangia katika uongozi ambao mimi nilikuwa sehemu yake. Chama kilipata mafanikio makubwa ikiwa ni pamoja na ukuaji wa ruzuku kutoka shilingi milioni 5 kwa mwezi mwaka 2000 hadi zaidi ya shilingi milioni 300 mwaka 2015. Wabunge wa majimbo kutoka 4 hadi 35. Wabunge wa viti maalum 36 kutoka mmoja aliyekuwepo mwaka 2000, na kwa upande wa halmashauri tukaweza kuongeza halmashauri 23 kutoka 3 zilizokuwepo. Ndugu wanahabari, nimeshiriki kuandika mipango na mikakati iliyokisaidia chama kujijenga na kutambua vijana wengi na kuwajengea uwezo wa kiuongozi na kisiasa bila uchoyo. Ndani ya kipindi changu tuliweza kuanzisha miongozo mizuri ya usimamizi wa fedha na rasilimali. Tulibuni mbinu mbalimbali za mapato, namna ya kupata rasilimali na kuzitumia vema kwa maendeleo ya chama, na ndiyo maana haikuwa rahisi kupata hati chafu toka kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, kama ukifuata miongozo hiyo vizuri. Lakini sisi Chadema wakati wangu ndio pia tulidai CAG kukagua vyama vya siasa. Aidha, nilisimamia kikamilifu kutengeneza kanuni sahihi iliyotafsiri michango ya kikatiba ya wabunge wa Chadema, na mimi nikawa mmoja ya wabunge waliochangia michango hiyo kila mwezi kwa mujibu wa maelekezo ya chama. Lengo ni kuwa fedha hizo ambazo zilikadiriwa kuwa zingefika shilingi bilioni 4 na milioni 200 hadi kumalizika kwa muda wa bunge hili zingetumika kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao.
Tulibuni chanzo hichi cha uhakika cha mapato kutokana na uzoefu katika chaguzi zilizopita, ambapo mipango ya kitaasisi inakuwa migumu kutokana na kutokuwa na fedha kwa wakati. Aidha, uchaguzi mkuu wowote unahitaji fedha nyingi mwishoni na ni muhimu sana katika kulinda ushindi. Ni bahati mbaya leo kusikia au kuwepo na minong'ono kwamba fedha hizo nazo zilishatumika kwa malengo mengine ndani ya chama. Mbali na haya, nimeshiriki kuanzisha na kujenga taasisi zinazopigania demokrasia, utawala wa sheria na haki za binadamu, kwa mfano TCD. Ndugu wanahabari, nimeeleza yote haya sio kwa sababu nataka kutumia wasifu wangu kama kinga ya kuto kukosolewa au kuwajibishwa panapostahili. La hasha, hapana. Nimekumbuka ule msemo usemao, asiyekujua hakuchagulii tusi. Ndugu wanahabari, kwa kuwa sijaamua kustaafu siasa na kwa kuwa ninajiona kuwa bado naweza kutumika na kwa kuwa bado sababu zilizonifanya nijiunge na wanaharakati ambao walianzisha vuguvugu la kudai mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania, ninaamini bado zipo na zina mashiko zaidi sasa kuliko wakati ule, na kwa kuwa hata vitabu vitakatifu vinaandika kuwa na msimamo thabiti kwenye kila jambo. Ukirejea kitabu cha waraka wa Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15 mpaka wa 16 kuna maneno haya: nayajua matendo yako, ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Na kwa kuwa unafiki sio jambo zuri, basi ninaweka bayana kuwa nitaondoka Chadema mara nitakapomaliza kipindi changu cha ubunge, kwa kuwa ninao wajibu wa kisheria wa kutumikia jimbo la Moshi Vijijini mpaka uchaguzi mkuu ujao utakapoitishwa. Na kwa sababu hiyo ifahamike pia kuwa sitagombea ubunge kupitia Chadema, na ikiwa nitatakiwa kugombea ni nafasi yoyote, nitafanya hivyo kupitia chama cha NCCR Mageuzi katika jimbo lolote ambalo chama hicho kitaamua. Ndugu wanahabari, msimamo huu nimeutoa mapema kwa manufaa mapana ya upinzani. Moja, itaondoa majungu yanayoendelea kwa kisingizio changu, labda eti nataka nihakikishiwe kuteuliwa kugombea tena ubunge, eti nataka kurudi katika nafasi ya ukurugenzi wa fedha, eti nataka kumpindua mwenyekiti wetu Mbowe na kadhalika. Aidha, vyama vinavyotuhumiwa kunitumia kuvuruga Chadema navyo vitakuwa salama na amani, na waliojipa hiyo kazi ya kuzusha watakuwa hawana la kufanya na watakwenda kufanya kazi nyingine zenye manufaa. Ndugu wanahabari, uamuzi huu unakipa chama changu cha sasa, hususani katika jimbo la Moshi Vijijini, fursa ya kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa 2020 wakijua bayana kuwa mimi sitakuwepo. Huu ni utamaduni mzuri ambao ni vema ukaigwa na ni utamaduni mpya, na wengine ambao wanayo mipango yao mifukoni tofauti na ile ya vyama vyao. Mimi nimeiga utaratibu huu kwa wenzetu wa Kenya, ambapo naibu rais wa Kenya ndugu William Ruto ameshasema kuwa uchaguzi ujao wa 2022 atagombea, lakini sio kwa chama cha sasa. Hivyo ni imani yangu kuwa chama changu cha sasa kitachukulia swala hili Kwa mtazamo chanya na kwa kuzingatia misingi tuliyojijengea wenyewe katika katiba yetu na sera zetu. Katiba ya Chadema toleo la 2016 sura ya 4 kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4.1.4 ukurasa wa 8 mpaka wa 9, zana ya uamuzi wangu imeelezwa vizuri kwa maneno yafuatayo: kuhakikisha mtu ana uhuru wa kwenda mahali popote ndani ya mipaka ya nchi na kwamba anaweza kushirikiana na mtu yeyote ndani na nje ya nchi katika kuendeleza maslahi halali ya washirika na kuwa kuna uhuru wa kukutana. Aidha, sera za Chadema zinasisitiza katika kifungu cha 1.2 kwa maneno haya: Chadema itahakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na uhuru kamili wa kueleza fikra zake, kupata na kutoa habari, kukusanyika na kujiunga na kikundi au chama chochote kwa hiari na utashi wake. Ndugu wanahabari, uamuzi huu si wa kukurupuka wala wa kibabe. Nimeshirikisha watu wengi kiasi ninaoamini wana mapenzi mema na nchi yetu, na baadhi yao kwa namna moja au nyingine wamechangia katika mafanikio niliyoyapata katika harakati zangu za kisiasa. Na kwa ushahidi, kaka yangu nayemfuata kwa mara ya tatu, ambaye yeye sio mwanasiasa, ni mfanyabiashara tu, yuko hapa amenisindikiza. Hawa wanatoka kwenye familia yangu, taasisi za dini, asasi zisizo za kiserikali, wanasiasa na wanaharakati huru wa ndani na nje. Wengi wamenipa baraka zao. Ninamuomba kila mmoja atakayeguswa kwa namna yoyote na uamuzi huu aungane na walionipa baraka za kwenda mbele, kwa kuwa tunajenga nyumba moja, kwa nini tunyang'anyane fito? Kwa msingi hii, ninaamini kuwa chama changu cha sasa kitaheshimu uamuzi wangu huu bila mizengwe. Ndugu wanahabari, mimi sikuingizwa kwenye siasa na mtu wala kufuata mtu. Aidha, sikusukumwa na maslahi binafsi, bali maslahi mapana ya kitaifa. Tulianza haya mageuzi kwa kuchagua kushindia juisi ya miwa ya Wapemba, tukaacha kuajiriwa kwenye mashirika makubwa ya ndani na nje au serikalini. Hapakuwepo na shida ya ajira wakati huo. Tulichagua kwenda mkondo huo, ndio, na waliochagua kwenda kwenye mkondo huo wa kuajiriwa ni viongozi wakubwa leo kwa taaluma zao bila kupendelewa. Tulichagua kulala mbugani kwenye nyasi, kwenye nyumba za tembe za wananchi badala ya mahotelini, kwa kuwa tulijipa wajibu wa kubadilisha nchi hii ili mzawa aone matunda ya uhuru. Na ndio maana tulianza na itikadi ya uzawa, tukaendelea kubadilika mpaka tukakomea kwenye utu. NCCR Mageuzi walijifunza kuwa uzawa unaweza kutafsiriwa kama ubaguzi, wakaboresha, wakapata utu. Ndugu wanahabari, uamuzi huu umeendelea kuzingatia misingi hiyo hiyo. Ndugu wanahabari, na kiasa chama changu cha sasa nacho kijifunze, kwani Mwalimu Nyerere aliwahi kuwaambia CCM, wananchi wakikosa mabadiliko ndani ya CCM watayatafuta mahali pengine. Ukubwa wa chama hautawafunga. Haya yanayotokea Chadema yalishawahi kutokea NCCR Mageuzi. Dawa yake siyo kutukana, kubeza, ni kuchanga bongo na kupata suluhisho. Nikiorozesha walioondoka wakaenda vyama vingine, orodha Haitakamilika leo. Walioondokaga NCCR wakaenda vyama vingine ni wengi. Kila mmoja aseme alipoishia Komu yeye anapaendelezaje, kwa kuwa yangu karibuni yatakuwa ni historia ndani ya Chadema. Ndugu wanahabari, mwisho ni kwa nini nimeamua nitarudi NCCR Mageuzi. Kwanza ni itikadi yake ya utu. Kwa maoni yangu, tumeacha kuheshimiana. Utu unatukumbusha kuwa sisi ni sawa na kila mmoja anastahili kutendewa sawa na mwingine. Pili ni utulivu na ukomavu uliopo sasa hivi ndani ya NCCR Mageuzi baada ya kupitia matatizo makubwa kihistoria. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1995 na kuibuka chama kikuu cha upinzani nchini kikiwa na wabunge 16 wa kuchaguliwa na watatu wa viti maalum na madiwani wengi, kilikumbwa na mgogoro wa kiuongozi ambao ulipelekea kupoteza wabunge wake wote katika uchaguzi wa 2000 na kupata mbunge mpya mmoja tu ambaye naye aliondolewa na mahakama. Katika uchaguzi mkuu wa 2005 hawakupata hata mbunge mmoja. Wakaendelea kujipanga. Mwaka 2010 wakapata mbunge mmoja, wakapata wabunge wanne. Historia hii wakapata mbunge mmoja. Historia hii inafanya NCCR Mageuzi kuwa na uzoefu wa kipekee na ndiyo maana inao utulivu wa ndani wa kutosha kulinganisha na vyama vingine. Hali hii ni fursa ambayo inaweza kutumika kurejesha ajenda ambazo zilikuwa ndio sababu ya Watanzania kuunga mkono upinzani. Ndugu wanahabari, sababu ya tatu ni kauli iliyotolewa na uongozi wa NCCR Mageuzi kupitia mwenyekiti wake ndugu James Francis Mbatia kwa kuwaomba msamaha wote waliokwaza na chama hicho na kuamua kuondoka katika chama hicho na kujiunga na vyama vingine au kuacha siasa. Alitoa rai kuwa warejee katika chama chao kwenda kuendeleza harakati za kujenga mfumo thabiti na endelevu wa vyama vingi katika azma yake ya kutoa dola na kufanya marekebisho mengi na kujijenga upya nchi yetu. Mimi binafsi kauli hii ilinigusa na kuiona ni ya kiungwana na yenye upevu wa juu sana, imenivuta na kunishawishi. Naona kuwa wamejifunza na kutambua kuwa tunahitajiana katika tofauti zetu. Ndugu wanahabari, nami niungane naye kuwaomba radhi sana tena sana wote ambao mienendo yangu katika harakati hizi nimewahi kuwakwaza. Mimi nilikuwa NCCR Mageuzi, nikaondoka nikajiunga Chadema na nikafuatwa na watu wengi kwa hiari yao na baadhi yao kwa kuwashawishi mwenyewe. Nimtaje Mheshimiwa Mabere Marando, Profesa Mwesiga Baregu na Mheshimiwa Joseph Selasini. Hawa niliwashawishi mwenyewe na nafikiri niliwapa kadi mimi mwenyewe. Nilikuwa na kabla ya kujiunga na Chadema nilikuwa mstari wa mbele kutaka NCCR Mageuzi kuungana na Chadema kizaliwe chama kipya ambacho kingeitwa Umoja wa Demokrasia Tanzania, UDETA. Niliombe sana radhi kundi lililoongozwa na ndugu Prince Mahinja Bagenda, nikianza na yeye mwenyewe. Niwaombe kwa moyo wa dhati wale waliobaki NCCR Mageuzi, wakati ukifika walipokee tena NCCR Mageuzi. Ndugu wanahabari, ninayo ndoto ya kuona upinzani imara, strong, unaoaminika, credible na endelevu, sustainable. Inshallah tutafika. Nimalizie kwa kurudia tena, asiyekujua hakuchaguliwi tusi. Naomba Mungu aendelee kutuimarisha. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana. Nitakuwa tayari kujibu maswali na nitajibu swali kiuliza najibu hapo hapo.
Alafu anaendelea mwingine, kwa sababu inawezekana katika kujibu swali la kwanza ikawa hakuna sababu ya jibu la swali la pili, au anayefuata akaframe zaidi swali lake. Kwa hiyo niko tayari kama kuna swali. Karibu.
Mheshimiwa Komu, mimi naitwa John, ni blogger kutoka Dar Mpya Blog. Nina maswali mawili.
Karibu.
Swali la kwanza, katika maelezo yako Mheshimiwa Komu umesema hujawahi kutumiwa na CCM katika kufanya kwako siasa, lakini katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na minong'ono hasa kutokea chama ambacho bado ni mwanachama wake kwamba kumekuwa kuna mpango kati ya mwenyekiti wa CCM na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi ili CCM itumie NCCR Mageuzi katika kuinyong'onyeza Chadema na upinzani kwa ujumla. Na hili limepata nguvu kwa sababu baada ya kuona mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Mbatia amekuwa akienda mikoani akichukua wanachama wa Chadema na wakati mwingine anaruhusiwa kufanya vikao ambavyo Chadema yenyewe imekuwa ikikatazwa. Sasa je, kama kweli wewe unasema hujawahi kutumika na CCM na kuna notion hii, mazingira haya ambayo wewe unakwenda NCCR ambayo inatuhumiwa kutumika na CCM, unawahakikishiaje wana Watanzania na wana mapinduzi, wana mageuzi kwa ujumla kwamba hilo jambo si sahihi, si kweli, na wewe unakwenda NCCR bila msukumo wowote ule wa dola? Swali la kwanza. Swali la pili, wakati uko Chadema kulikuwa na manunguniko ya watu wengi kuhusu namna gani Freeman anaendesha chama. Na pia kulikuwa na tuhuma kwamba matumizi mabaya ya fedha, kitengo ambacho ulikuwa unakiongoza wewe, lakini kila mara yalipokuwa yanatokea hayo, wewe kama katibu wa fedha ulikuwa unatoka hadharani na kusema mambo yako sawa kwenye chama, hakuna tatizo kwenye chama. Leo hii wewe unawaaminisha watu ambao ulikuwa unamtetea Freeman, leo unawaaminisha watu kwamba kuna matatizo ndani ya chama. Je, tuseme kwamba ni kwa sababu ulikosa nafasi ya makao makuu ya kile cheo chako ndio maana unaanza kununa? Swali la tatu la mwisho, wanasema ACT Wazalendo na Zitto Kabwe wamekukataa baada ya kuwa yaliyotokea yaliyokuwa yanavuja kwenye mitandao, sauti zako kwamba wameona wewe sio asset, wamekukataa, ndio maana unakimbilia NCCR Mageuzi. Tunaomba uliweke sawa hili pia. Nashukuru.
Nianze na hilo la mwisho kwamba ACT wamenikataa. Sasa hilo wanapashwa waulizwe wenyewe, kwa sababu mimi sijafanya mawasiliano yoyote ya kusema labda nimepeleka application ya kujiunga na ACT Wazalendo alafu nikapewa majibu fulani. Sasa kwa sababu hiyo si huo uzoefu huo sina majibu. Majibu wanapaswa kuwa nao wao ambao wamekuwa wakisema kwamba hayo uliyasema. La pili, kama nimeenda kwenye NCCR Mageuzi bila mashinikizo ya CCM na sijui kutumika kwa Mbatia na nini. Kwanza niseme mpaka tunavyoongea, kwa sababu hatujawahi kuvunja ule umoja tuliokuwa nao wa Ukawa. Mbatia ni mwenyekiti mwenza wa Ukawa, na nyinyi wote mnafahamu, kwa sababu ni waandishi wa habari, ni watu ambao ni wachunguzi wa mambo, mnafahamu jukumu, nafasi aliyochukua Mheshimiwa Mbatia katika harakati hizi za mwaka 2015. Sasa kama yako makubaliano kati ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, mimi nasikia kama wewe unavyosikia. Mimi naenda NCCR Mageuzi, nitakwenda NCCR Mageuzi kwa misingi niliyowaeleza.
Hayo mengine siyajui. Na iko mambo yanayozungumzwa kwamba kukutana na rais, mimi sijawahi kukutana na Rais Magufuli, na niwaambie Rais Magufuli mimi namuona kwenye picha na yeye ananiona kwenye picha. Kama ananijua, ananijua kwa kunisoma na kuniona kwenye picha. Basi sijawahi kuzungumza naye, sijawahi kukutana naye kama ninavyokutana na nyie hapa leo, sijawahi. Kwa hiyo wako watu wanaosema kwamba kwenda, na nilimsikia hata mwenyekiti wangu wa Chadema akisema kwenda kwa rais Ikulu ni kitu ambacho alisema, nikirudia maneno yake, kwamba hawezi kwenda kwa rais kama anaenda kutafuta uchumba. Ukisha kuwa chama ambacho kiko ndani ya bunge, ukisha kuwa parliamentary political party, wewe ni sehemu ya serikali. Kama unajua maana ya serikali ni nini? Serikali ni vitu vitatu. Serikali ni bunge, judiciary, sheria, mahakama, na dola, executive. Ukiwa chama kikuu cha upinzani katika nchi, wewe ni sehemu ya bunge. Na bunge, namna ya kuendesha bunge, kuna spika na watu wake, kuna waziri mkuu na watu wake, na kuna kambi ya upinzani, mkuu wa kambi ya upinzani na watu wake. Sasa unakwepaje kuongea na rais wakati wewe na waziri mkuu siku hata siku ndani ya bunge mnakaa pamoja, mnakaa kwenye vikao vya uongozi, mnakaa kwenye vikao vya kamati, mnazufanya hayo mambo. Kwa hiyo ndio maana nimesema nina ndoto ya kuona tunajenga upinzani ambao ni credible, ni strong na endelevu. Kwa hiyo haya mambo tunavyoyazungumza zungumza ni vizuri tukawa tunaangalia sana. Kwa hiyo nimalize kwa kusema hayo ambayo umeyasema ya makubaliano. Na unafanyaje makubaliano kwenye uchaguzi unaokuja? Forces za uchaguzi unazijua. Hata yeye Magufuli mwenyewe, Rais Magufuli mwenyewe hana uhakika na uchaguzi unaokuja. Inawezekana akahemea chupa kwenye kampeni, sio? Kwani vyama vingapi ambavyo ni dola vimewahi kushindwa? Yeye mwenyewe alivyokwenda kwenye uchaguzi anatuambia, ninavyoonaga mimi kwenye vyombo vya habari, anatuambia alikuwa na bipu, sio? Lakini wako waliokuwa wamepania na walikuwa wanajihakikishia kwamba wao ndio wanaocheza huo mchezo na ndio wanaoongoza huo mchezo, wakashindwa, akaibuka yeye mshindi. Sasa sioni la ajabu kama unafahamu haya mambo. Kwa hiyo mimi nawaomba na nawaomba Watanzania waendelee kuyapuuza. Hata sisi tulivyoanza kuhama NCCR tukaenda vyama vingine, yalisemwa haya na tukaambiwa Mtei na chama chake na kina Bob Makani ni branch tu ya ni mabwanyenye, tulikuwa wanaitwa mabwanyenye, watu ambao wanataka ku regain status quo walioipoteza, hadhi walioipoteza wanataka kuirejesha. Ndio maneno yalikuwa yanazungumzwa. Kwa hiyo sioni ajabu hata leo kama NCCR inakuwa tishio, inaanza kuonyesha kwamba inarudi mahali pake, inataka kuchukua nafasi yake iliyoipoteza, watu wakaanza kuwa na homa. Kwa hiyo hilo nilimalize hili. Tuje la kwenye matumizi ya fedha. Nimesema na ninarudia na nimewahi kusema kwamba wakati wote niliokaa katika uongozi wa Chadema tulifanya mambo yetu kwa uwazi na kwa kufuata taratibu, na tukawa tunakaguliwa. Na niwaambieni, tumieni ripoti ya CAG.
Katika kuzungumza, acheni ramli. Kama Freeman amefanya matumizi mabaya, mtayapata kwenye ripoti ya CAG. Siamini kama wanaweza wakammezea tu kwa sababu yoyote ile. Kwa hiyo haya mambo mengine yanayozungumzwa zungumza, sio mimi ninachosema. Nashauri chama cha kwangu kiangalie ni hii minong'ono minong'ono. Ukiangalia kina Yuda hapa juzi walijiondoa Chadema, sababu walizozieleza sio sababu ambazo ni za kuachia zikiwepo, kuendelea kuwepo. Hayo ndio naye yazungumza. Wako watu wanalalamikia mambo ya uchaguzi, wako watu wanaolalamikia namna matatizo, migogoro inavyoshughulikiwa ndani ya Chadema. Wako, mimi nimelalamika hapa, nimewaambia, nimeshuhudia kwamba tunatengwa bila sababu, na saa nyingine mambo mazuri ambayo tungeweza kufanya ya kukisaidia chama yanapuuzwa. Nimewaambia na mifano nikawapa. Hayo ndio ninayosema kwamba mambo sio shwari ndani ya chama cha Chadema. Nimesema watu tunabaguana, kuna makundi. Juzi hapa mliona Mzee Sumaye amekuwa rejected, alikataliwa. Yaani sawasawa na kuambiwa mtu mzima unajua uambiwi ondoka. Ni kwamba aliambiwa ondoka. Sio? Sasa mambo kama hayo, hivi ni kweli kwamba Mzee Sumaye hakuhitajika sana sana kwenye Chadema wakati huu? Mimi nasema wale wazee tuliwahitaji kuliko wao wanavyotuhitaji. Sisi tumepoteza kuliko wao kupoteza. Na uzoefu wangu, sisi tulivyoanza haya hizi harakati, tuliwatumia wazee tukawaweka mbele. Tuliwafuata kina Mzee Kasanga Tumbo, kina Kasella Bantu, kina James Mapalala, kina Choga, kina Wilfred Mwakitwange, kina Mzee Fundikira, tukawaweka mbele. Kwa sababu si rahisi hata dola likiwa na ukatili wa namna gani kumvunja mkono Fundikira ambaye alikuwa na miaka 70 na kitu, kama walivyomvunja Halima Mdee mkono juzi. Maswali mengine?
Ya, naitwa Brighton Masalu kutoka Damka TV. Mheshimiwa Anthony Christ Komu, ni kwamba ulivyoongea hapo inaonyesha kwamba una maumivu ndani ya moyo. Sasa dawa ya maumivu ni kujiweka mbali na mazingira yale yanayokuumiza, lakini wewe inasemekana kwamba unashindwa kuachana ubunge sasa hivi kupitia Chadema kwa sababu unaangalia yale mafao ya kibunge. Kwa ambayo sisi tunafuatia habari za kibunge ni kwamba baada ya miaka 5 kumalizika huwa kuna mafao yale ya kibunge yale. Sasa yale ndio yanakuuma zaidi, usiache sasa hivi, unabaki unasubiri muda uishe ndio upokee mafao yako angalau ndio uachane maumivu hayo. Kwa nini sasa usiamue tu kuachana sana na ubunge Chadema ili uwe na amani ya moyo na ukaachana hayo mafao? Sasa kwa nini nadhani mafao yamekuwa bora zaidi kuliko uzalendo ambao unamaanisha hapa. Kwa nini usifanye usiwe uamuzi kwa kuachana mafao hayo?
Okay, ni kujibu kwa kifupi sana. Ni vizuri ukaenda ukamuuliza katibu wa bunge kwamba hivi mbunge akiacha leo au akifa leo au akiondolewa kama Nassari alivyoondolewa au Lissu alivyoondolewa, anapoteza nini? Unapoteza kuanzia leo kwenda mbele, lakini yote ya nyuma unapata. Na kimsingi kama tumeshamaliza huo ubunge, yaani ukienda kuangalia ni nini, kama kuna kinua mgongo, ni nini ambacho utapoteza is peanut. Kwa hiyo hiyo sio issue hata kidogo. Lakini mimi nikwambie, sadaka ambayo tulitoa, na ingekuwa rahisi tu kama hiyo ndio unaisema. Mimi ni kweli nimeshatongozwa na watu mbalimbali kwenda Chama cha Mapinduzi, lakini nikawaambia siwezi kufanya hivyo kwa sababu katika hii kozi nimeshuhudia mambo mengi. Nimeshuhudia mambo mengi. Mimi naamini Mheshimiwa Lissu ameumizwa na watu ambao hawakubaliani na yeye kisiasa. Wako kwenye serikali au kwenye serikali siwezi kujua, lakini watu ambao hawakubaliani na msimamo yake ya kisiasa. Kwa hiyo kwa sababu za kisiasa ndio ameumizwa. Kama umemwona Lissu ulivyokuwa unamjua, amepoteza sentimita 7 au milimita 7, yani kuna kipimo ambacho amepoteza kwenye mguu wake wa kulia.
Amepoteza, yani amechanga mfupa na nyama na damu kwenye hii kozi. Kwa hiyo sadaka iko kubwa namna hiyo. Sisi nimekuambia hapa tulichagua kulala mbugani, kula miwa, tukaacha. Mimi Simon Sirro ni classmate wangu, nimesoma naye darasa moja, leo ni IGP. Ningeenda kuajiriwa wakati ule kama yeye, ningeamua kuajiriwa mimi, nilitakiwa kwenda jeshini. Ingeweza kuwa major general labda, au ingeweza kuwa general, au ingekuwa lieutenant general katika utaratibu wa kawaida tu. Yote niliacha hayo. Kangi Lugola huyu anaambiwa amekuwa na fursa ya kuweza kuiba pesa zote hizo ambazo zinaelezwa kama ni kweli. Nilikuwa naye darasa moja. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee. Kuna mtu hapa alikuwa mama yangu.
Mheshimiwa Komu.
Asante Mheshimiwa. Naomba ni declare interest, wewe ni mbunge wangu. Natoka Shimbwe, lakini naishi hapa Dar es Salaam. Nataka kujua ni Mheshimiwa mbunge, nini kinakung'ang'aniza Chadema, chama kinachokuudhi, chama kilichokutocha? Nini kinakung'ang'aniza usifanye uamuzi mgumu wa kuondoka? Kwa sababu kama umetoili vya kutosha. Nini kinakushika? Sumaku gani inakushika? Nadhani labda unatafuta sympathy ya wananchi wa eneo lako kuelekea uchaguzi ambao unataka kurudi kwa njia ya NCCR. Uone kwamba sasa hivi ndio unatakiwa uende NCCR ukakijenge chama ili wakupe nafasi ya kurudi Moshi vijijini pale. Asante.
Ni swali zuri sana, lakini nimesema vizuri kwamba ninao mkataba na wananchi wa Moshi Vijijini ambao necessarily sio lazima wawe ni Chadema. Walio wengi sio Chadema. Hakuna chama kinachoshinda kwa kura za wanachama wake. Kwa hiyo nina wajibu wa kuwatumikia mpaka mwisho. Hicho ndicho peke yake ambacho kinanifanya niwepo kwenye hiyo. Na siku zote kuna transition period. Mimi ni Mkatoliki. Mnajua Papa Benedict wa 16 alifika mahali akasema, mwili wangu umechoka na sitaki jina langu litumike ikidaiwa ni papa wakati uwezo wa kufanya kila kitu sina. Ikifika siku fulani nitapumzika, kanisa lijiandae kupata papa, kupata mrisi wangu. Sasa huo ni utaratibu tu ambao kwa kweli is a good practice. Is a good practice kwamba mimi nimesema miezi kadhaa kabla, ili na wenzangu wasije wakasema tulidhania wewe ndio unagombea. Na yapo maneno mengi sana kwamba mtu akijipitisha kwenye jimbo ambalo wewe ni mbunge, basi hata akienda kuombwa, bwana fulani tunaomba utuchangie, anasema bwana mbunge wenu akisikia nimewachangia ataonekana kama mimi nina mhujumu. Sasa hayo mimi sitaki yatumike kwa jina langu kama Papa alivyosema. Mwingine.
Asante Mheshimiwa Mbunge. Mimi naitwa David John, niko Majira gazeti. Sasa pale ni kama amefilisi, lakini najiuliza mimi mwenyewe tu kwenye halmashauri yangu ya kichwa. Kesho bila shaka na hata sasa hivi baada ya mkutano kumalizika, taarifa itakuwa Komu ang'atuka Chadema, lakini kesho tena kwenye magazeti itakuwa hivyo. Lakini sasa wewe Mheshimiwa Komu ni kama hujachagua moja, kama ni baridi au vuguvugu au moto. Kwa sababu gani nasema hivyo? Unasema una mkataba na wananchi wa jimbo lako mpaka wakati wa uchaguzi, lakini wakati huo huo tayari umeshatangaza kuhamia NCCR Mageuzi. Sasa najiuliza, Mheshimiwa Spika akiwa pale mjengoni atasema ni mbunge kupitia chama gani? Kwa sababu tayari umeshajivua ndani ya Chadema.
Haya ni mambo ya kisheria jamani. Jambo la kisheria lina taratibu zake. Huyo spika atakayesema mimi nimejivua wakati nimesema ikifika wakati huo uchaguzi utakavyoitishwa mimi nitakwenda NCCR Mageuzi, atakuwa ameamua tu kufanya mambo yake. Na huyo vile atakayesema kwamba nimeng'atuka akaandike kwamba nitang'atuka wakati huo. Na hili Na hili halina uvuguvugu. Na hili halina uvuguvugu. Liko very clear. Swali lingine.
Mzee Tom bwana, mimi sina, sio mzuri.
Asante mheshimiwa. Naitwa Fadhili kutoka Simuka Media. Mimi ningependa kufahamu, Waswahili wanapenda kusema kwamba heri nusu shari kuliko shari kamili, lakini mimi naona bora shari kamili kuliko nusu shari. Wewe umetangaza kuwa NCCR baadaye, lakini bado ni mbunge. Huoni kwamba kutakuwa na vita kali kati yako na Chadema na usalama wako utakuwaje? Labda tuweke bayana juu ya hilo. Lakini pia umezungumzia swala la kurejea NCCR baadaye. Unadhani baada ya kurejea NCCR, tunaona sasa hivi hata viongozi wa Chadema wanarudi NCCR, unafikiri ile hadhi ya NCCR kuwa na wabunge angalau 10, 20 katika uchaguzi mkuu itarejea? Na pia ningependa kufahamu kwamba vyama kama NCCR mmekuwa mkilaumu kwamba Chadema baada ya kuungana kwenye Ukawa wamewahujumu sana na kupelekea mkapoteza wabunge wengi. Labda unazungumziaje hali ya muungano katika chaguzi kuu ikiwemo uchaguzi wa mwaka 2020? Asante.
Niseme tu kwamba hilo la nusu shari, shari kamili, katika mazingira ya kistaarabu na ya kiungwana, tunapaswa tujue kwamba hiki ni kipindi cha mpito ambacho mimi na majukumu yangu ya kisheria na napaswa kupewa ushirikiano na mtu yoyote wa chama changu na asiyekuwa wa chama changu katika kuyatekeleza. Na hili ndilo jambo ambalo watu wengi wanalikosea, kufikiri kwamba mbunge ni wa chama fulani, ni wa kwake yeye na vitu kama hivyo. Ukishakuwa mbunge, wewe ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapaswa ufanye kazi zako kwa mujibu wa sheria. Na yale majukumu yamegawanyika katika sehemu tatu. Kuna mambo ambayo ni ya kwako wewe binafsi kama haya nayasema kwamba mwelekeo wangu utakuwa hivyo. Yako mambo ya kichama ambayo leo ninapaswa kuendelea kuwajibika katika kipindi hiki cha mpito, katika mambo yote ambayo yanaelezwa na chama na ambayo hayaangalii. Unajua ile katiba ya Chadema huwa haina macho. Yaani haijui kwamba huyu ni wa Shimbwe na huyu ni wa wapi, haijui. Inachojua ina wanachama wake na wanapaswa watumike vilivyo. Kwa hiyo mimi mpaka leo, mpaka siku hiyo nitakapoondoka, nitakapong'atuka, ninapaswa kuwajibika kwa mambo yote ambayo hasa yale yanayohusu jimbo langu la Moshi Vijijini na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mambo yote ambayo nitaelekezwa kwa kadiri chama kitakavyoona kwamba inastahili kufanya hivyo. Kitu ambacho naamini kwamba siwezi kupata ushirikiano, siwezi kutarajia kuanza kupewa siri za ndani zile za mipango ya kesho ya Chadema. Siwezi kutarajia hilo na wala sitakuwa na ugomvi nalo. Lakini zile haki za msingi za mimi kusikilizwa kama na shida ya kusikilizwa na mwenyekiti wa Chadema, nitashangaa akikataa kunisikiliza. Na mwisho kuna lingine umesema, naomba nikumbushe, kuna moja umesema na nimejibu maswali yako yote nafikiri. Ushirikiano. Ushirikiano. Ushirikiano jamani. Ushirikiano huu. Mimi ningeshauri viongozi wetu wakajifunze Kenya. Wakajifunze Kenya kwamba nyinyi mnapanga timu ya kushinda. Mna mtu anaitwa ni permanent enemy, common enemy anaitwa CCM. Huyu ndio adui yetu wote, tunataka tumuondoe kwenye madaraka. Na juzi hapa Bashiru, Dr. Bashiru nafikiri alisahau kwamba yeye ni katibu mkuu, akafikiri yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam, akatuambia ukweli ambao wengine walikuwa hawausemi. Kitu alichosema Bashiru ni utamaduni wa kawaida, is a common traditional duniani, kwamba chama dola, chama ambacho kiko kwenye madaraka huwa kinatumia fursa ambazo kiko exposed kwazo kuendelea kubaki katika madaraka. Huo ni ukweli, ni utamaduni wa kawaida. Yaani sawasawa na moto utokea hapa, ambaye ana nguvu zaidi akae nyuma, eti wapite kwanza wale wanyonge, atatoka wa kwanza. Huo ni utamaduni. Binadamu hawa sisi Ni egoistic, ni wabinafsi kwa kawaida, kwa asili. Kwa hiyo alichotuambia Bashiru ni kitu cha kweli. Sasa yeye alitushtua tujue kabisa kwamba tunapambana na dola. Kwa hiyo na silaha yetu sisi ni umoja. Silaha yetu sisi ni umoja katika kama wapinzani. Kwa hiyo kama tutashindwa kujua hilo, maana yake tutaendelea kuwapa fursa CCM. Kwani mimi nikiwa NCCR Mageuzi ninawazuia nini Chadema kufanya vizuri mahali ambapo wanataka kufanya vizuri? Na kukiwa na fursa mimi nitawasaidia, na naamini kwamba na wao kama wakitaka kuishi maisha ya kistaarabu wanapaswa wanisaidie, kwa sababu tunachotakiwa kwenye bunge ni kuongeza namba ya wabunge ili tuunde serikali, na kwenye urais tumshinde Rais Magufuli.
Ujue mzee Komu, kwanza kuna changamoto hapa naiona. Wewe unatumia sana ustaarabu, unataka mpaka muda ufike. Lakini nina mashaka sana kama sio kesho, kesho kutwa wewe Chadema wakikuvua nani wanachama, unakosa sifa ya ubunge. Ukikosa sifa ya ubunge unakwenda wapi? Nataka nijue hilo. Lakini cha pili, mzee Komu, umekaa muda mrefu sana Chadema. Yaani mimi nataka kujua siri ya mizizi ya Mbowe Chadema, kwa sababu kila anayetoka anatoka kwa vitu viwili, aidha wana shida na mwenyekiti ama ruzuku. Nataka kujua mizizi ya Mbowe Chadema. Mbona watu wote mnaondoka?
Maswali yako bwana ni very tricky. Very tricky. Kwanza sioni kwa namna yoyote ile kwa chama kile ambacho mimi nakifahamu wakifikiria kunivua uwanachama. Kwa kosa lipi? Kwa kosa lipi ambalo nimetenda? Na wakinivua uwanachama kwa makosa ambayo hayapo, ni lazima nitawapinga. Kwa sababu hiyo, yani kama mimi nitashindwa kutetea hata haki zangu mwenyewe, nina sababu gani ya kuwa mwakilishi wa wananchi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, mambo ya ruzuku na mambo ya Mbowe. Mimi sijaondoka Chadema kwa sababu ya Mbowe wala kwa sababu ya ruzuku. Mimi nitaondoka Chadema kwa sababu ya sababu ambazo nimesema. Ukiangalia na ukienda kufuatilia mahali popote, tafute mahali popote ambapo mimi nimemnyoshea Mbowe kidole au Mbowe amewahi kunyoshea mimi kidole mahali popote, katafute. Lakini nasema kuna mazingira ambayo yanafanya tuwe na malumbano mengi. Nenda kasome mitandao ya jamii, utaona. Ukisoma magrupu yale utaona zaidi ya asilimia 75 ni mambo ya huyu yuko hivi, huyu anaenda hivi, huyu anarudi hivi na vitu kama hivyo. Hakuna ile mipango na matatizo yanayohusu wananchi, sio? Hiyo ndio mimi inaniambia kwamba tunapoteza muda mwingi sana kwenye mambo hayo. Wacha tuende mahali ambapo kuna utulivu wa fikra, watu wanaweza wakakaa waka brainstorm. Na zaidi nimesema mimi Chadema situmiki. Kule Moshi sisi tuna ng'ombe wafugaji wale, unaangalia yakizaliwa madume matatu unaweza kuasi moja, mengine moja linakuwa ndio linazalisha, yale mengine yanakuwa kazi yake kula na kunenepa, ili siku ya siku ikifika unapiga kisu. Sasa mimi ni ndafu kule Chadema, situmiki. Sasa kama mimi bado na uwezo wa kuzalisha na mawazo na nini, kwa nini nisiende kwenye zizi ambapo kuna mahitaji ya kuzalisha? Ndio hivyo. Ndio. Haya, nawashukuru sana.
Pete ya mwisho.